Karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, tafadhali chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele au una turn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata updates na habari zetu punde zinapokuwa zimetolewa. Mbele yako kuna dada ambaye unamuona, dada ana kisa na mkasa, anataka kushare na wewe mtazamaji. Kupitia kisa chake na mkasa kuna kitu ambacho pengine unaweza ukajifunza kikakupa funzo fulani maishani. Dada, habari yako?
Nzuri.
Dada, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Felista.
Dada Felista, umetupigia simu, umetuambia una kisa na mkasa. Ni nini hicho ambacho unataka kushare na watazamaji wanaokutazama?
Mimi nataka kushare na nyinyi hapo watazamaji kuhusu kwenda kwa waganga.
Kuhusu kwenda kwa waganga kivipi? Kwamba wewe uliwahi kwenda kwa mganga?
Ndiyo, nimeshawahi kwenda kwa mganga.
Kwa mganga hasa ulienda kufuata nini?
Mimi kwa mganga sio kwamba nimewahi kwenda peke yangu, nishawahi kwenda na mpenzi wangu. Nilikuwa nimefuata utajiri.
Ulikuwa umefuata utajiri.
Yeah.
Na nini ambacho kilitokea?
Yaani kwa story, yani tulikuwa tuna maisha magumu magumu, yani ambayo yani hawezi kusimulia kabisa. Muda mwingine tulikuwa tunalala njaa kabisa, hatuna chakula, hata ndugu wenyewe nao wakawa nao hawana hela, ndio ikatufanya mpaka nikaenda kwa mganga.
Kwa hiyo sasa nini ambacho, yani kwa mganga nini ambacho kilifanyika?
Kwa tulifunga safari, tuliazima hela, tukafunga safari, tukaenda huko kwa mganga. Ni parefu ambao ni mkoa siwezi kusema na huyo mganga siwezi kuwatajia. Tukaenda kule tukakutana na huyo mganga, tulipofika pale akasema mtaweza masharti, tukamwambia ndio tutaweza. Haya, kwanza yule mama huyo mganga akasema hebu nenda hapo ndani kuna kitu nenda kanichukulie kama utaweza. Kufika kule nilivyogusa hivi, yani kitu kikawa kilaini, yani kitu kilaini, nilipiga kelele nikatoka. Nilivyotoka pale nikasema mama, mimi kuna nani sijaona kitu choniagiza. Alisema nimchukulie fimbo. Nikamwambia mimi sijaona, nimekuta tu kitu kilaini. Akasema haya twende. Kufika kule ndani ukakuta bonge la mjoka hilo. Akasema lakini utavumilia mengine? Nikamwambia ndio, mimi nitavumilia kwa sababu nani, nina shida. Haya haya. Tukatoka hapo tukapewa vitu vya kwenda kufanya nyumbani. Tulipofika kule nyumbani akasema kitatokea kitu hicho ambacho kitu kitatokea, ina maana mfano kama tukifika pale nyumbani sasa kitu kitatokea, kitu ambacho kitatokea atatokea joka. Hilo joka ambalo nitakuwa nafanya naye mapenzi mimi hapa, sio mume wangu tena.
Yaani wewe ufanye mapenzi na nyoka.
Ndio.
Huyo mganga alikuwa mwanaume mwanamke?
Alikuwa ni mwanamke.
Alikuwa ni mwanamke, na akakwambia kwamba kuna joka ambalo utakuwa unafanya nalo mapenzi.
Yaani nikishafanya naye mapenzi ile ikifika mfano kama ile usiku nafanya naye mapenzi, alafu ndio hela zinatokea, hizo hela tunazitumia. Na mfano kama pale nikishakuwa period pale, yani nikishakuwa period mpaka period inapokuja kukata ndo sifanye naye mapenzi. Ila ikishaisha tu nafanya naye nyoka.
Kwa hiyo sasa mume wako yeye aliyasikia hayo masharti.
Ndio aliyasikia na alivumilia. Ina maana mpenzi wangu kwa analala naye mchana, ikifika usiku ndo zamu ya hilo joka.
Kwa hiyo sasa nini kilikuwepo kilitokea baada ya kwamba kuambiwa kwamba wewe utakuwa hivyo ulivyopewa masharti? Sasa baada ya kurudi nini ambacho kilitokea?
Kwa yani tulivyorudi pale nyumbani, kwa mwanzo nilivumilia kwa sababu nilikuwa na shida, nikaona na hela zinatokea, ila kwa siku ambazo ziliendelea kwa kweli nilishinda.
Kwa hiyo sasa yani ilikuwaje kwaje kwamba ikifika labda muda wa kulala na huyo nyoka kwamba mchana anaonekana au ni kwamba anaonekana usiku tu?
Ni usiku tu, yani inatokea tu joka linakuja hilo pap. Nafika wakati ndio inabidi nianze kutoa nguo, nikishatoa nguo ndo naanza kufanya mapenzi na huyo nyoka.
Kwa hiyo sasa baada ya kushindwa kuona kwamba baada ya kufanya hivyo ulikuwa unapata hela ambazo wewe ulitegemea au ilikuwaje?
Kwa pesa zilikuwa zinakuja nyingi nyingi nyingi. Kwa nilivyoona vile mimi uvumilivu ulinishinda kwa kweli.
Kwa kawaida wanasema kwamba pesa zinapopatikana kwamba zilikuwa zinakuja kwa njia gani? Kwamba ulikuwa unaziona tu hela zipo au zilikuwa kwamba kuna biashara unafanya hela zinakuja nyingi, kwamba wewe hela ambazo ulikuwa unazipata ulikuwa unazipata kwa staili ipi?
Yaani kwa staili hiyo ikabidi hela hizo mume wangu alikuwa anafanya kazi, ikabidi tufungue biashara, tukafungua duka. Kwa hiyo akawa wateja wanakuja wengi, hela zinaonekana. Hata kama mteja akinunua kitu cha 500 hela yani inaonekana ni nyingi.
Na mume wako alikuwa anavumilia hali hiyo ya kwamba yeye ashiriki unyumba na wewe, kwamba wewe ndio hivyo, kwamba alikuwa anavumilia tu.
Yeah, alikuwa anavumilia kwa sababu tulikuwa tuna maisha magumu. Yaani maisha ni magumu sana.
Kwa hiyo yeye hata siku moja hakuonyesha kukata tamaa ya kwamba wewe kwa sababu vile labda akatafuta mtu mwingine kwa sababu wewe alikuwa ashei na wewe.
Sijajua, sijaisikia kwamba ana mchepuko wala nini, hapana, sijaisikia.
Sasa baada ya wewe kushindwa masharti, nini ambacho au kuona umechoka, nini ambacho ulikifanya au nini ambacho kilitokea?
Kwa ilikuwa ni siku ya kama ni Jumamosi, ilikuwa jioni. Wakati nimefika pale, mume wangu alikuwa amesafiri. Nimeingia ndani, joka hilo likatokea. Mimi nikatoka zangu nje, nilipotoka nje nikaenda kulala kwa jirani. Wakati kula kulala ya kwa jirani, kesho mume wangu alipofika, kwa sababu sikufanya mapenzi na yule nyoka, ndio maisha tena yakawa yamebadilika, yakawa yakarudi katika ile nani hali ya mwanzo.
Kwa hiyo labda wewe ulikuwa na mume wako labda au mpenzi wako, mlikuwa na mtoto au hamkuwa na familia ya kwamba mna mtoto?
Tulikuwa tuna mtoto kabisa.
Kwa hiyo na wewe mume wako alikuwa ameridhika kwamba ufanye mapenzi na nyoka, kwamba hakujali kwamba hakuwa na uhitaji wa kuwa na mtoto.
Kwa hilo swala yani tulikuwa tukufikiria, yani sisi tulikuwa tunawaza tu ni hela, pesa tu. Tulikuwa tunawaza tu pesa kwamba tutafute pesa, tukishapata pesa tutaona nini, tutafutaga na watoto.
Amna, kwa kawaida wanasema masharti ya waganga mara nyingi ukishindwa huwa inatokea kifo, kwamba pengine inakuwa umeweka rehani maisha yako wewe, kwamba unasema masharti ulishindwa ukaondoka ukaenda kulala kwa jirani. Sasa ilikuwaje kwamba baada ya kushindwa masharti hayo labda hakuna matatizo mengine zaidi ya kuwa maskini, kuto kupata hela, hakuna matatizo mengine yaliyokuja?
Matatizo yalitokea, yani kwa hiyo siku hiyo nilivyogoma, kesho yake dukani wateja wakawa wanapungua, hela hazionekani. Kesho yake tena hivyo hivyo, yani ndo wateja ndo hawaji kabisa, yani hakuna kitu chochote tunachokifanya. Kwa hiyo maisha yakawa yanakuwa magumu, yanakuwa magumu, yanakuwa magumu. Ikafika hatua mume wangu nilivyomueleza kwamba mimi nimefanya hivi, ikabidi tuachane,
Kwa hiyo mume wako alikasirika kwamba muachane au mliachana kwa kisa nini?
kwa sababu sikulala na huyo nyoka na maisha yakawa tena ni magumu, yanaendelea vile vile, wakati mwanzo nilikuwa nimeshakubali.
Kwa hiyo yeye mume wako akaamua kwamba muachane kwa sababu umeshindwa kufata masharti. Na kwa mara ya kwanza unapata wazo au mnapata wazo la kwenda kwa mganga, nani alitoa ushauri?
Kwa ushauri nilitoa mimi kwamba mume wangu maisha ni magumu, twende sehemu fulani, wamesema kuna mganga, twende tukatafute nini utajiri. Tukakubaliana hivyo, tukaenda.
Kwa hiyo na sasa hivi labda kwamba unajutia au kwamba unatamani tena kurudi katika hali ile.
Kwa sasa hivi mimi sijuti wala ni bora hata sasa hivi. Kwa sasa yani kwa sasa hivi nasali, naenda kanisani, sitaki tena mambo ya kishirikina mimi.
Kwa hiyo labda ukipewa dakika moja ya kuwashauri watu utawashauri nini?
Kwa ushauri wangu mimi, jamani, tufanyeni tu kazi. Mambo ya kwa waganga achaneni, nenda tukamuombe Mungu. Kama wewe unatafuta kazi, muombe tu Mungu, mwambie Mungu na yani mshirikishe tu Mungu kwa kila jambo, kwamba Mungu, naomba unisaidie kitu fulani, nifanikiwe kitu fulani. Basi Mungu, naomba tu biashara yangu iende vizuri. Basi ila kusema uende kwa mganga utajidanganya, kwa sababu unaweza kuua familia yako. Kama mimi unaona nilikuwa nafanya biashara ndio hivyo ikaanza kushuka, ikashuka kabisa, ikashuka mpaka chini, ikaonekana hatuna hata mteja hata huyu hata mmoja.
Na kwamba baada